Sina muda huo, sina wa kukaa kibarazani kumsimanga mtu. Sina muda huo, sina wa kukaa vipembeni nimsimange mtu.
Yaani mama bwana, mama.
Naam, nini?
Hata sijapenda mwenzangu.
Si unaona mwanangu inavyonipendeza? Angalia huko.
Yaani wewe, mimi nimekaa zangu ndani najimake up, nimetoka kidogo tu nimerudi na kuta makeup yangu haipo. Kumbe una wewe hapa nje. Kweli jamani? Kweli mama yangu kunifanyia hivi? Aka.
Na mimi mwenyewe napenda kuitumia. Si unaniona ninavyopendeza?
Mimi mwenyewe ananipendezesha.
Na kweli.
Eh, na nikubali, si unaona? Eh?
Wacha.
Mm.
Ndio, wacha.
Sina hapa.
Alafu una macho mazuri tena.
Mm.
Angalia. Nimezaa, sio mchezo. Una jicho, uso uko softi, softi.
Mm. Mm.
Ila kitu kimoja tu mwanangu.
Mm.
Siku hizi upaki wanja. Yaani misigi angalia iko miekundu. Ai, unanitia aibu.
Nitapaka mama yangu. Unajua tena.
Paka. Macho yako mazuri.
Halo.
Enyi wafakamia ukuta kwa macho, ni nani kati yenu anayeweza kuvunja nazi kwa ugoko? Ama atoke aende Arusha Manyara kumleta Mmasai anayetumia mkorogo?
Eh?
Na ya nini jua kali kama hili unafakamia mchuzi wa pweza? Ama mzungu alikuwa chizi na taila huko kwao Ulaya, lakini akija Bongo anakuwa tajiri, kisa anajua kuongea Kiingereza.
Eh, mama. Huyu mtu vipi tena?
Hata sijui.
Ama kweli Bongo nyoso. Jitoe akili ufanikiwe, ama linga na digrii yako uone utakavyoteseka. Amini amini nawaambieni, tena niaminini sana nawaambieni, utamu wa utumbo wa kuku ni kile kinyesi chake.
Ha?
Na kama kuna mtu anabisha, basi na apande gari aende kwa Mpalange ili akaelimishwe. We mama, ni kwa nini unashare vipodozi na mtoto wako wa kiume?
Be.
Kwani unataka kugundua nini?
Huyu si mwanangu, kwani kuna ubaya gani?
Nashangaa.
Ha?
Mama, dunia inapoelekea unapaswa sana kuwa huru na mtoto wako wa kike. Lakini hawa watoto wa kiume wanatakiwa sana kulindwa, kwa sababu hizo perfume na manukato na vipodozi unavyotumia naye, si anapenda kukaa kijiweni? Basi tambua huko kijiweni kuna wanyambi na wanyambisi. Mwanao atamponza Mwaikimba.
Mwaikimba?
Eh, mama aliwahi kuchezea Yanga huyo. Mwaikimba huyo.
Awe anachezea Yanga au anachezea Simba, hiyo kwangu mimi hapana jua. Cha msingi, kama mmefua nguo zenu kazianikeni nje ya nchi, maana huko ndo zitapigwa na jua. Kwa sababu hapa nchini chawa wamezidi, wanatembea mpaka kwenye vinyweleo vya ndani ya pua. We kijana, hebu niambie, kipi bora kati ya ndala na kanda mbili?
Mm. Unasemaje?
Mtu aliyeuliza mara ya kwanza hana sababu ya kuuliza mara ya pili. Ndiyo maana Dulla Makabila na mwenzake Msagasumu, hawa wote ni waimbaji wa visingeli.
Eti mama, kati ya ndala na kanda mbili kipi bora?
Na ya nini kumuuliza mwingine wakati swali umeulizwa wewe? Au wewe ndio wale wa mchimba kisima kaingia mwenyewe? Ama yule mwingine Martin aliyemdindia bosi mtaa wa Agrey namba 7, halafu baada ya masaa 3 akaonekana akiomba msaada.
Basi nisamee mkuu, sitarudia tena.
Msamaha aliuomba Komba baada ya kula mali za mjomba, lakini aliporudi kwao Kiponza akakuta mambo yamesha borongwa. We mama, muhamasishe mtoto wako authamini ujanaume wake. Haya manukato na hizi wanja anazopaka ni kwa ajili ya watoto wa kike. Si unaona leo macho yake yapo sawa sawa? Basi weendelea kumdekeza, maana punde tu ataanza kutizama makengeza.
Akawasha gari akateleza.
Mama, sasa unaona mambo yako? Mimi mambo kwanza leo mambo ya vipodozi mimi sitaki tena. Mimi kila siku naambia tu nichukue vipodozi vyako mimi nijifute nijipake pake mimi nafuta. Sitaki losheni, mimi napata mafuta ya nazi. Eh. Mambo gani haya? Eh? Mama, kwanza leo sitaki tena mambo yenu haya. Ha? Mimi kila kipita sasa watu wananiangalia na tena kwa jicho la husda. Wananiangalia mambo gani? Ha? Kwanza leo tena sitaki.
Wanaume.
Hey! Kama kijana mula. Alafu sasa napiga za kinechenecha. Kinechenecha, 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 kinechenecha. Kinechenecha, kinechenecha. Mapanga, shwa. Mapanga, shwa. Kichwa kama ya wa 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 wa. Najivunia wanaume wangu.
Sawa sawa mwanangu.
Kudadeki.